Na mimi ni ajenda yangu ya kuhakikisha kwamba kamati za ulinzi na usalama katika ngazi zote zihakikishe wilaya zetu na wananchi wetu wanaendelea kuwa salama. Hilo ndio jambo la msingi la kwanza. Hamwezi mkafanya shughuli za maendeleo kama wananchi wana wasiwasi, kama wananchi wana hofu. Kwa hiyo ukiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, jukumu la kwanza, ndio maana umepewa vyombo ili kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Ukerewe ina visiwa naambiwa 38 vyenye makazi ya kudumu 15, 23 ni temporary, wavuvi, watu wanakaa kwa muda. Kwa hiyo control ya visiwa hivi 38 inahitaji kwa kweli jicho. Kwa hiyo msilale, kwa ajili ya usalama wetu tuhakikishe kwamba mnafanya ufuatiliaji vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba visiwa hivyo vinakuwa salama. Lakini jambo la pili, historia ya kisiwa hiki cha Ukerewe na mkoa wa Mwanza, shughuli kubwa za kiuchumi ni uvuvi. Lakini nimekuja kuwakumbusha tu kwamba tuvue kwa kuzingatia maelekezo tuliyopewa, kukomesha uvuvi haramu, nyavu zisizotakiwa na matumizi ya mabomu. Samaki wanapungua, mazalia ya samaki yanaharibiwa kwa mabomu. Kwa hiyo serikali imekuwa katika mkakati huo wa kuona kwamba samaki wanazaliana kwa kusimamia na kuhakikisha kwamba hakuna uvuvi haramu. Nimekuja, sijaja kuja kulegeza kamba katika hilo. Kwa hiyo mimi nimekuja kuungana nanyi kwa pamoja kwamba nitaendeleza kuona kwamba mpango mkakati wa serikali wa kudhibiti uvuvi haramu ni ajenda ya kudumu, na yote haya ni kwa manufaa ya wananchi wenyewe wa mkoa wa Mwanza, sio kwa mtu mwingine, ili samaki waongezeke na tufanye biashara, tuwavue vizuri. Tutaleta semina mbalimbali za kuwashirikisha wavuvi, tuongee nao, wapate elimu, waelewe manufaa yake, faida zake na hasara zake za kutumia nyavu zisizoruhusiwa au kutumia mabomu. Lakini mwisho wa yote ni kwa faida ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na Ukerewe. Kwa hiyo hilo nalo kamati ya ulinzi na usalama muendelee kulisimamia kwa nguvu zote.